Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tumetoka kushuhudia shamra shamra, sherehe, nderemo na vifijo kwa timu ambazo zimekuwa zinashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu ambao umemalizika, msimu wa 2021 2022. Aliyetoa mataji ametoa, aliyefanya hivi amefanya, na timu zote hizi kubwa mbili ambazo asilimia kubwa huwa tunazizungumzia, yani Simba na Yanga, tumeshuhudia sherehe zao, Simba wakiwa na Simba Day, lakini Yanga wakiwa na kilele cha wiki ya mwananchi. Nadhani baada ya hapo tayari tunajiandaa kwenda kuutazama mchezo wa ufunguzi wa ligi, yaani kufunguliwa kwa ligi ya 2022, msimu wa kimashindano wa 2022 2023. Lakini taarifa kubwa ambazo tunazo ni kuhusiana na michuano ya kimataifa, lakini pia na draw ambayo itachezeshwa kwa siku ya leo, draw ya kimataifa ya michezo ya kimataifa, na ni kipi ambacho kitatokea, timu ambazo zitakwenda kushiriki kimataifa, yaani katika ligi kuu ya Tanzania ni timu nne pekee ambazo zitakwenda kushiriki kimataifa, yani nikimaanisha mbili zitakwenda kucheza klabu bingwa, alafu na mbili zitakwenda kushiriki katika kombe la shirikisho. Nadhani ndio jambo kubwa ambalo linajadiliwa katika mitandao ya kijamii, timu ambazo zinaenda kucheza kimataifa kwa msimu ujao. Tukitazama katika ligi kuu ya Tanzania, timu ya Simba Sports Club watakwenda kucheza klabu bingwa na timu ya Yanga Sports Club wao wataenda kushiriki katika kombe la klabu bingwa. Timu ya Azam sambamba na timu ya Geita Gold, hizo ndo timu ambazo zitakwenda kushiriki katika kombe la shirikisho. Lakini jambo ambalo limeibuka mitandaoni ni kuhusiana na timu ya Simba ambayo mwanzoni ilitajwa kwamba itaenda kuanzia hatua ya first round, yani first round katika kimataifa, lakini mambo ambayo yamekuja kwenda tofauti ni ile Simba kutajwa kuwa nayo itaanzia raundi ya awali, yani preliminary round. Mwanzoni tulifahamu kwamba timu ya Yanga ndo timu ambayo itaanzia hatua ya preliminary peke yake, huku Simba ikianzia first round, huku timu ya Geita Gold na Azam zenyewe zikitajwa kuanzia hatua ya preliminary round, lakini CAF wametoa utaratibu ambao umekwenda tofauti. Timu pekee ya Tanzania kimataifa itakayoanzia first round ni Azam kunako kombe la shirikisho. Geita Gold wataanzia preliminary round. Lakini pia timu ya Yanga nayo wataanzia preliminary round kama ilivyofahamika, japo kiongozi wa Yanga Haji Sunday Manara, msemaji wa timu hiyo, alisema kwamba Simba kwa sababu sio mabingwa wa ligi wao wataanzia preliminary round, lakini Yanga wao kwa sababu ndio mabingwa wa ligi wataanzia first round. Lakini mambo yameenda ndivyo sivyo, Yanga Sports Club wataanzia preliminary round, huku timu ya Simba Sports Club ambayo wengi walitaja kwamba itaanzia first round, nayo mambo yamekwenda ndivyo sivyo, hata Simba wenyewe nao wataanzia preliminary round. Ni mambo ambayo kila mtu anasema imekuwaje timu ya Simba waanzie hatua hiyo, imekuwa vipi? Wakati Simba ukitazama katika ranking za CAF wako nafasi nzuri, wako nafasi ya 14, lakini pia ukiangalia klabu zinazowatangulia na zile ambazo ziko top 10, kuna klabu ambazo hazina sifa za kushiriki klabu bingwa. Kwa hiyo jambo hilo linapelekea Simba kupata nafasi ya kuingia katika vilabu bora 10 vitakavyoshiriki hatua ya first round. Lakini mambo yameenda ndivyo sivyo, timu ambazo zitaanzia first round ni timu zifuatazo sita. Basi nitaomba usijue timu sita zinazoanzia hatua hiyo. Kwanza nikusomee taarifa kama ilivyo. Confirmed. Vilabu vya Yanga na Simba, Geita Gold zote zitaanzia hatua ya awali kwenye ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika, huku Azam kuanzia hatua inayofuata. Vilabu ambavyo havitaanzia hatua ya awali klabu bingwa Afrika. Timu ya kwanza ni Wydad Casablanca kutokea Morocco. Timu ya pili ni Raja Casablanca kutokea Morocco.
Lakini pia timu ya tatu ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini. Timu ya nne ni AS Tunis kutokea Tunisia. Timu ya tano ni TP Mazembe kutokea DRC Congo, na timu ya sita na ya mwisho Al Ahly kutokea Misri. Lakini pia vilabu ambavyo havitaanzia hatua ya awali kombe la shirikisho, kuna USMA, kuna JS Saoura, kuna GD Sagrada, kuna CS Norris, kuna DCM Pembe. Hii ni DC Motema Pembe ya DRC Congo. Kuna Pyramids, kuna Hearts of Oak, kuna RS Berkane, kuna Marumo Gallants, kuna Azam, kuna CSS Sfaxien, kuna Club Africain, lakini pia ipo na Zesco. Hizo ndo timu ambazo hazitoanzia hatua ya preliminary round, bali zitaanzia first round na Azam ikiwepo. Lakini pia draw kwa ajili ya mashindano haya itafanyika Jumanne Agosti 9, makao makuu CAF Cairo, Misri. So siku ya leo ndo draw itachezeka, nani na nani na nani anacheza na fulani. Ndo taarifa kubwa ambayo ina trend. Watu wengi wanashangaa Simba mbona ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zilitajwa kuja kuanzia first round, inakuwaje nao wanarudishwa nyuma? Nadhani ni utaratibu CAF ambao wameubadilisha kwamba timu zitakazopaswa kuanzia first round sio tena timu 10 kama watu walivyofahamu, sasa zimekuwa timu 6. Kama ingekuwa timu 10 basi Simba Sports Club wangepata fursa hiyo, lakini kwa sababu mambo yamekwenda ndivyo sivyo, basi jambo kubwa ndo hilo. Simba Sports Club nao wataanzia preliminary round kama watu walivyotegemea, mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Kwa sababu ukitazama katika hii misimu minne mitano iliyopita, Simba Sports Club ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya makubwa zaidi na zimehakikisha zinajitengenezea position nzuri zaidi. Lakini katika timu 12 ambazo zinaanzia first round, basi kati ya hizi timu nazokutajia hizi 11, kati ya hizo moja kwa moja mojawapo inaweza ikakutana na timu ya Yanga au Simba. Ziko timu 12. Kwanza katika hatua hiyo ya preliminary round kuna Yanga wenyewe kutoka Tanzania, kuna Simba Sports Club, timu zinazoanzia preliminary round, kuna Vipers ya Uganda, kuna Otoho, kuna Rivers United, kuna Gaborone City, kuna Red Arrows, kuna Royal Leopards, kuna Cape Town ya Afrika ya Kusini, kuna Rivers United ya Nigeria, Vipers ni ya Uganda, tunawafahamu walicheza na Yanga mchezo wa kirafiki. Kuna Royal Leopards, kuna Cape Town City ya Afrika ya Kusini, kuna ASEC Mimosas wa Ivory Coast, kuna Casa Sports, kuna Asante Kotoko ya Ghana, kuna Nigeres ya Niger, kuna na APR ya Rwanda. Hizo ni timu ambazo kati ya mojawapo inaweza kukutana na Simba au Yanga. Je, Simba kuanzia first round, Simba kuanzia preliminary round, Yanga kuanzia preliminary round, lakini kukutana na timu hizo unahisi zitatoboa kwenda first round? Japo Azam yeye ametangulia, yeye ataanzia first round, Geita Gold naye ataanzia preliminary round. Ni timu gani ya Tanzania unaiona kati ya hizi tatu ambazo zinaanzia preliminary round ambayo inaweza ikavuka hatua hiyo na kwenda first round? Ni sehemu yako kutoka kujidai kwenye upande wa comment kwenye comment section, huku leo tukisubiri draw ichezeshwe tujue ni nani na nani anakutana na nani. Na tuambie wewe ni shabiki wa timu gani na unaifuatia Bongo One Media ukiwa unatokea wapi na unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi? Share kwenye upande wa comment.